Wenyewe wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo basi laja, lakini katika hiki ambacho kimezungumzwa huenda kukawa na ukweli ndani yake, na kama sivyo ni kwa nini waseme watu zaidi ya mmoja ama waseme watu wawili ama watatu? Huenda kweli kinachozungumzwa kikawa na uhalisia ndani yake kutokana na vile ambavyo tayari tulishavishuhudia kipindi cha nyuma kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mengi sana yalisemwa kwenye familia yao, mengi sana yalitabiriwa, na ikatokea hata watu wa karibu na familia yao wakatupa dodoso dodoso ama za chini chini au za ndani ndani kuwahusu Zuchu na Diamond Platnumz, ama kutudokeza kwamba Diamond Platnumz tayari ameshafunga ndoa, bla bla kibao, yani vitu vingi, mpaka tukasikia kuna kipindi Diamond Platnumz tayari ameshaenda kumposa Zuchu, tayari walishatumwa washenga kule Zanzibar kwa ajili ya kupeleka barua, kwa ajili ya kupeleka mahali na vitu vingine kama hivyo. Yani hizo story tayari zimeshazungumzwa. Hasa kupitia hii posti ambayo Zuchu aliweza kuishare akiambatanisha matukio kadha wa kadha ambayo walikuwa yeye na Diamond Platnumz kule Paris wakienjoy, wakizunguka sehemu kadha wa kadha. Hupo hiyo story umeshasikiliza sana mahali hapa, kwa sababu nimekusogezea sana, nikakwambia hata namna ambavyo Zuchu amezungumzia hilo jambo kwamba alikuwa huko na bebe wake, na huko ndipo ambapo wamejiachia kweli kweli kuliko huku Bongo. Mara nyingi tunawaona wakiwa wanafanya kazi, lakini ule muda wa kutoka na kujivinjari hivi hakuna, mpaka watu wengine wakasema da, anayedate na Harmonize anakuwa na raha kuliko anayedate na Diamond Platnumz. Ni sawa anaweza kapewa pesa kafanya nini, lakini unajua wanawake wanapendaga sometimes watoe zile outing, kwamba utoke uende naye huko ukamfanyie shopping, ukafanye mkale, mka vacations na vitu vingine kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz ameonekana ni mtu ambaye yuko busy zaidi kwenye kazi zake. Ni sawa anajua kukea mwanamke, lakini sio kwa habari ya kutoka naye ama kutumia muda mwingi sana akiwa na yeye. Wengi walikuwa wanasema Diamond Platnumz anafeli hapo, lakini sicho ambacho kinaonekana kwa Zuchu, ama sicho ambacho kimekuwa kikionekana kwa Zuchu. Yaani upendo wa Diamond Platnumz kwa Zuchu ni tofauti na upendo ambao Diamond Platnumz amekuwa akiuonyesha kwa wanawake wengine ambao wamewahi kutoka naye. Sasa sijui kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti Zuchu anampatia Diamond na huko mwanzoni vilikuwa havipo, kwa sababu ukimzungumzia Zari ni sawa alikuwa anazunguka na Diamond, lakini sio kwamba eti wameleteana zawadi, wameonekana huku wanashikana shikana, wameonekana huku wanakula pamoja, yani vitu ambavyo hatukuweza kabisa kuvishuhudia hata kwa Tanasha Donna ndio kabisa, lakini kwa Zuchu anadiriki kumfata huku ambako aliko na kufanya hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya, kushikana mara kufanya nini, yani wanatoka out kabisa, wanaenda sehemu za starehe, wanajivinjari. Just ni sehemu ambayo wanakuwa wao wenyewe tu. Unafahamu, wengine tunawaona tu wameachwa hapo na familia nzima inaishi hapo, Mama Dangote huko, kwa Esma huko nani, kwa wanakuwa wanakosa ule muda ama uhuru wa kuwa na mwanaume kama mwanaume, ni wakuwa wenyewe wawili, unafahamu. Lakini katika hili wengi sana wamesema hapa kuna namna, yes, huenda kuna kitu, kama ambavyo wengi walivyokuwa wanasema kwamba huenda Aaliyah tayari ameshaolewa, ndio maana familia inampenda sana ama ipo karibu na yule, na kujikuta naye ni miongoni mwa wanafamilia, kwamba kwenye picha yoyote hapa, kwenye tukio lolote la familia Aaliyah anakuwepo. Hivi ungekuwa rafiki tu ingekuwepo iko kitu. Wengi sana walizungumza hizo mara tu baada ya kuona ukaribu uliokithiri kati ya Esma ama kati ya Aaliyah na wanafamilia wale. Lakini kwa huyu Zuchu imeonekana ni vitu vya tofauti. Na hapo hapo kwenye hiyo video ambayo alishare na akaandika kwamba kutoka Paris huko akiwa na mpenzi, unafahamu, pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz, ndiko ambako watu wakaja wakaweka comment kama wawili hivi wamezungumza kwa habari ya kwamba Zuchu na Diamond tayari wameshafunga ndoa. Ndo nikajitahidi kweli kweli kufikiria hizi na nikakumbuka kule nyuma issue zilizokuwa zinasema kwamba tayari kashapelekewa barua na kipindi kile cha Ramadhan. Unafahamu story nyingi sana zilikuwepo kati ya Zuchu na Diamond. Familia ilikuwa inasema, oh, tunakushukuru mwana yetu kwa ajili ya hili, japokuwa sawa, mwisho wa siku tulikuwa tunaona ilikuwa ni kiki tu za Diamond Platnumz kutangazwa kwa brand ambassador wa kampuni ya mtandao ile ya Airtel, lakini unaweza kuona pale kati mambo yalivyokuwa. Mara Diamond na Zuchu wamepiga picha wakiwa kwenye mavazi fulani, kavaa kanzu, kavaa baibui, bana, mara sijui nini. Yani kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na zile pongezi sio mpaka huyu nani huyu Uncle Shamte ile alikuwa anamsifia Zuchu na kumwambia umepata binti mpole nini nini. Yani vingi sana vilikuwa vinazungumzwa. Kwa pengine pale ni mambo mawili kwa wakati mmoja. Pengine kipindi kile kile Diamond Platnumz kweli aliweza kumuoa Zuchu, na ndio maana hawa Haya yanasemwa. Huyu hapa alicomment kwenye hiyo post ambayo Zuchu aliweza kuishare akiwa na Diamond Platnumz kule Paris. Yes, muunganiko wa matukio yote, vitu ambavyo amevifanya shopping tulivyoviona na tusivyoviona. Huyu hapa amecomment akasema hawa ni mtu na mke wake. Ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu walifanya wakati wa Ramadhani kisirisiri. Cause of imagine hawajasema hadharani, yani kwamba hakusema hadharani, ila ndoa walifunga kipindi cha Ramadhani kisirisiri. Na kipindi hiko kama nilivyokujuza, na wewe pengine ukawa unakumbuka, kulikuwa na story nyingi sana. Familia ilikuwa inampongeza Diamond, oh, umetuheshimisha, tulia naye, mwanamke mpole, mwanamke mzuri. Ukienda kwa Isma unakutana naye, ukienda kwa Mama Dangote, ukienda kwa Uncle Shamte, yani ni story hizo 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 hizo. Lakini baadaye tukaja tukaona kumepoa mara tu baada ya yeye kutangaza kwa brand ambassador, lakini sio kwamba viliisha kihivyo, kwa sababu bado tulikuwa tunamuona yuko na Zuchu sehemu kadha wa kadha. Lakini hii pia inanipa picha kwamba hata siku ile Diamond Platnumz alivyojibu hadharani kabisa kwamba yeye ni mume wa Zuchu, inakuwaje mtu kweli ujipige kifua kweli ujimwambafai kwamba yeye ni mume wa mtu fulani ama mke wa mtu fulani wakati ndoa bado hatujaiona? Unajua, unaposema mtu mume ama mke ni sawa, tumezoea hivi. Bebe wako hata kama kabla ya ndoa anakuita mme, mke ni jina ambalo kweli linakuwa unajisikia mtu fulani hivyo ukiitwa na bebe wako wife bana, na ukimuita bebe wako husband ni kidogo unajiona kama ni kweli japokuwa sio, lakini kiuhalisia majina yao yanatakiwa kuitana wale watu ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa ama wako na ndoa halali. Yes, Diamond alisema yes, yeye ni mume wa Diamond husbands, Zoo husbands. Unafahamu kipindi kile alivyokuwa na ile show yake kule Ureno, of course. Sasa ni kitu ambacho kilitrendi kupitia peji ya Wasafi, bila shaka iliweza kushare. Kama sio ya Wasafi basi ni hii ya lebo yake, kama sio media basi ni hii ya lebo yake, iliweza kushare, ndo akasema yes, huyo ni mume wa Zuchu, alikuwa ni Diamond Platnumz pale akiperform. Kwa watu wakasema he, na kuanzia pale Zuchu sasa naye akaanza kuwa huru. Yes, Diamond alivyokuwa amesafiri vile akamwambia nisipokuona na raha nakosa, huku mara afanye hiki afanye hiki afanye hiki, yani akawa huru, si kujificha kama vile, kwa sababu mume tayari ameshaanza, mimi ni nani niendelee kukaa kimya? Na ndio maana hata hapo pia wameenda kufatana huko. Kwa haya mambo yanayoendelea yanazidi kuaminisha watu kwamba pengine hivi vitu tayari vilishafanyika huko nyuma. Huyu anadiriki kusema kwamba hawa watu ni mtu na mke wake, yani ni wamefunga ndoa kabisa kipindi cha Ramadhan, sema ilikuwa ni kisirisiri. Inaweza ikawa ni hivyo, kwa sababu unafahamu Mama Dangote ana baya na Zuchu. Yes, juzi kati tu hapa akasema sasa jamani, kuna kitu ambacho alikiposti, yeye aliposti ule wimbo wa Jaro, alafu akauliza pale kwamba inakuwaje jamani, huyu anayemfanya asiheme Zuchu ni nani? Atuambie basi. Ni kama kauchokozi, lakini mama anajua kabisa. Hatujakaa sawa. Hata hizi posti za kubebishana Diamond na Zuchu, Mama Dangote alizishare za kule Paris. Huyu mwingine akaja akasema, mimi nawaambia hawa wameshafunga ndoa ya kimya, hata machawa hawajui. Kuna kipindi walikuja Zanzibar kimya kimya kwa shughuli hiyo tu, wamepanga wasitangaze, maana Waswahili wanajulikana, mara moja wataharibu. Nawaambia tena. Kwa hiyo huyu amezungumza azifu ni ana uthibitisho wa hilo jambo, huenda yuko kule Zanzibar. Kwa hiyo anakwambia kwamba anawaambia, yani anatujuza sisi kwamba yani Diamond na Zuchu tayari wameshafunga ndoa, kwa sababu maisha yao tu anayoyaishi sio only mahusiano tu ya kawaida, ama sio mtu na bosi wake, ama sio mtu na mfanyakazi wake, ni wanaishi hivyo kama ambavyo Baba Levo alituambia kwamba Zuchu ni mtu ambaye kwa Diamond Platnumz pale anakuwepo mara kwa mara, anamlisha. Kuna sebule moja wengine hawaingii, lakini yeye Zuchu utakuta akienda pale anafanya nini, anakuwa naye. Lakini huyu sasa kwa hiki anachotuambia kwamba ndoa ilifungwa kimya kimya, yani tayari walishaendaga Zanzibar, huenda ilikuwa ni kipindi kile kile cha Ramadhani, kwa sababu issue za posa nini tulishazisiaga muda. Kwa pengine kukaa na ukweli, kwa sababu yeye anayetuambia hivi anakuambia kwamba walikuja ama walienda Zanzibar kimya kimya kwa shughuli hiyo tu, ila wamepanga wasitangaze, maana Waswahili wanajulikana, unafahamu, yani wanajulikana, wanaweza wakaharibu. Kwa hiyo wameamua kufanya mambo yao siri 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 siri, na ndio maana mahusiano ya Diamond na Zuchu yamekuwa ni tofauti kabisa na mahusiano mengine huko. Yaani katika kipindi hiki ambacho Diamond ameanza mahusiano na Zuchu tangu mwaka jana, basi tungeshaona vingi na kushuhudia vingi sana. Lakini wamekuwa si watu wa hivyo. Yaani ni kama wanakuja alafu wanaondoka. Yaani wamekuwa si watu wa hivyo, Diamond hajiweki kihivyo kwamba this serious. Yaani unaweza ukahisi kwamba ni kazi, lakini kumbe kukawa na kitu ndani yake. Huenda Watu walimshauri, yani ushauri wa watu kwenda kwa Diamond ulioingia, kamwambia usiwe mtu kwa kuexpose sana mambo yako, na ndio maana vingi sana vinakuwa vinajulikana zaidi. Wengi walifikiria pengine mahusiano haya angeweza kuyaficha kwa sababu kwa pengine alikuwa akiexpose alafu akiondoka, ndio maana idadi halisi ya watu waliokuwa na date nao wanajulikana, kwa sababu hana gasiri katika hilo. Na wengi walimwambia basi oa, kwa pengine katika umri wake huu wa sasa hivi ameamua kumuoa bibie Zuchu. Na huyu anatuambia kwamba shughuli hii imefanyika kimya kimya, hata machawa hawajui, ama pengine wakawa wanajua, lakini Diamond amewanyamazisha kina Juma Lokole, kina Baba Levo. Semeni yote mnayoweza kuyasema kuhusu mimi, lakini ndoa yangu, mahusiano na Zuchu naomba muyaache. Kwa pengine ndicho kilivyo. Huyu ni mtu wa pili anaeleza hivi. Na kuna mwingine hapa chini akasema, sasa mnachokataa kama sio wapenzi mnakataa nini? Mbona kila kitu kipo wazi? Mtu na mpenzi wako, kama asingekuwa mpenzi wako ungeweza kufanya, yani mngeweza kufanya hivi ambavyo mnavifanya, yani Zuchu na Diamond Platnumz, unafahamu eh? Yes. Kwa hiyo ndo hivyo, hawa wawili wote wameelezea kwa habari ya ndoa kwamba uhakika wao ni kwamba watu tayari walishafunga ndoa. Kwa hiyo hata haya ambayo anayafanya si ajabu ama ni viashiria kabisa hivi. Yani kumekuwa na utofauti mkubwa kwa kweli kwa Diamond na Zuchu, mahusiano yao. Yani ni watu ambao kwanza wanapendana, wewe mwenyewe you can see kwenye uso wa Zuchu akiwa na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, vitu ambavyo wanavifanya bana, Diamond anavyojiachia zaidi kwa Zuchu na kuwa huru bana, kuliko wote ambao walikuwa nao, unafahamu. Mpaka wengine wanasema kwa sababu wao wengine walikuwa wamemzidi umri, kwa anakuwa hayuko huru, anajiona kama anadate na watu wazima, dada zake, lakini Zuchu nafahamu ni katoto mideko kama yote na hivyo. Kwa hiyo na vile amempata mwanamke ambaye naye pia haoni haja ya kutoa pesa zake kwa ajili ya kumnunulia zawadi mwanaume. Ni jambo ambalo kuna wengine hawawezi, wanasubiri tu kuletewa, lakini kumbe hata wewe unaweza ukafanya kitu kwa mume na mume, kwa mwanamume na mwanaume, ndiko anavyozidi kuongeza thamani ya upendo. Yaani kuna kitu kinaongezeka ukifanya hivyo kwa mwanaume, unafahamu, sio kila kitu yeye akufanyie. Kwa amekuwa na maisha fulani hivi wote wanapendana. Anyway, hizi ni habari ambazo zimetokea huko kwenye comment. Wanakuambia kwamba hey, Zuchu na Diamond walishafunga ndoa. Huyu wa Zanzibar anatuambia tayari walishaenda Zanzibar wakafanya hiyo shughuli, sema ni jambo ambalo wameweka siri, hawataki watu walijue. Je, ni kweli Zuchu na Diamond ni mke na mume kama ambavyo Diamond alituambia hadharani kwamba yeye ni mume wa Zuu? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.